Za muda mrefu kwanza ndugu yangu, umepotea uonekani ndugu yangu.
Tunakimbizana kimbizana.
Fresh ndo maisha kupambana, leo huko hapa kesho huko pale katika kutafuta content, kuhangaikia maisha. Kwa hiyo nakuelewa unavyosema kwamba hivyo.
Umeona Mayele?
Nimemuona ndugu yangu.
Watu wamefurahi.
Watu wamefurahi hivi kweli. Simba ndugu yangu wewe ni wa kufurahia, wana kipi yani cha kumfurahia Mayele? Fadhila zipi ambazo wamefanyia Mayele mpaka wampokee vile airport kwa bashasha? Wamefika airport sijui ni kambini pale, nimemwona Mayele, msemaji lamfanyia mahojiano, yamepanda mpaka kwenye TV zao, yamepanda kwenye social network zao. Nikawa najiuliza hivi Mayele kwa jema lipi alilowafanyia Simba hawajamsajili, bado ni mchezaji wa Pyramid. Yaani ni nini kilichowafanya hivyo? Nikaja nikagundua ni zile stories za kufunika tu, kunogesha mechi yao iongelewe, na kitu ambacho kilishindikana kwa sababu tuliotoka kuitazama mechi ya Yanga na Mamelodi pale Loftus, tukaja kuiangalia mechi ya Simba na Ahly pale Cairo, ni kama ulikuwa unakula nanasi afu ukanywa maji. Kwa hiyo nadhani ni mwendelezo tu wa kuendelea kuingia kwenye mfumo wa vitu vya Yanga. Mayele tumemuona majini ndo kama yale anatamba nayo, afungi siku hizi, ana maajabu. Wanafikiria kumtoa mtu kumleta Mayele, navyosikia za ndani hizo. Lakini sasa ukija ukikumbuka alimtoa mtu kama Moses Phiri Pocha, mtu kama Jean Baleke mfungaji ameondoka kwenye timu, yuko yeye ndo top score, wakamleta Koblak na Jobe. Alafu unakuja tena kusikia huyu Koblak na Jobe ambao wametoka huko kwenye nchi zao, mechi 10 magoli 20 assist 7, wanamleta Fiston ambaye kwenye mechi 30 goli 1, unabaki unacheka tu. Kama watataka kumsajili wamsajili, lakini kwetu ndo sherehe. Kama alikuja Jobe na Koblak kwenye mechi 10 walikuwa wamefunga magoli 30 assist 7, akija Fiston kwenye mechi 10 goli 1, haina maajabu kabisa.
Wenyewe wanasema Mayele, mashabiki wako Dar es Salaam wanamsubiri siku atoketoa airport, nyekundu na nyeupe itazagaa pale kumpokea Fiston Mayele. Unadhani kwa nini Simba wana kiu kubwa ya kuwa na Mayele?
Wala sidhani kama Simba wana kiu kubwa na Mayele, ila wanamtumia Mayele kwenye politics. Vile ulivyoona wamemtumia Caesar Lobi kwenye kampeni zile za Simba, kaenda pale katukana tukana, sijui mara siwezi kwenda kwa manyoka nyoka. Ndio hivi hivyo wanamtumia Mayele. Tumeona story ameanza za majini za nini, ni katika kumtumia mchezaji. Simuoni Mayele akisinya Simba kwa sababu hela wanazoziweka Pyramids ni nyingi ambazo Simba hawawezi. Hizo hela walizoweka Pyramids, Simba wangeweza kupata striker pocha mkali sana. Ma striker wako barani Afrika, wangeweza kumchukua hata mwingine kwenye nje ya bara la Afrika kule Asia, Amerika. Lakini Fiston naona kama anatumika kisiasa, kuweka mazingira sawa, viongozi waonekane wanafanya kazi, Simba ionekane inathamini wachezaji 1 2 3, lakini sidhani kama yuko kwenye project za Simba, wala sidhani kama watamsajili. Sidhani hata kama Mwalimu Benchika anaweza akawa amemweka Mayele kwenye plans zake.
Unadhani kwa nini Ahmed Ally amefurahi sana wote kutoka?
Ahmed Ally anafurahigi siku zote. Ndio maana amekutana na mchezaji ambaye amuhusu, alikuwa akiwaadhibu Simba na bado akacheka naye. Kuna nyakati hapa tumemfunga 5 katoka kwenye mechi anacheka. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kucheka. Ameshangilia vile uwanjani sisi kutolewa, akasahau ile solidarity ya wiki nzima. Dakika chache mbele timu yake ikaadhibiwa kiwanjani 2-0. Kwa nadhani ni mtu ambaye ukimfunga atacheka, wengine wakianguka atacheka. Hata jambo baya lapo mkuta klabuni kwake atatoka kwenye mic kuja kucheka. Kwa nadhani anachekaga tu siku zote, aendelee kucheka. Sisi target zetu unaziona. Ndio maana ukimwona msemaji wetu amekuja public, ujue kuna mambo amekuja kuiwakilisha club. Umuone akicheka cheka, akikwambia nakwambia. Kuna siku aliwaambia hapa wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza kwenye kikosi cha Mamelodi. Wote mmeona zile mechi mbili zilivyokuwa, ni kama hao wachezaji unaweza ukawapanga kwenye first 11 na wakacheza kuliko hata wa Mamelodi. Nadhani Kamwe ni mtu ambaye amejitofautisha. When it comes to kucheka atacheka, when it comes to vitu serious atafanya tofauti na Ahmed ambaye yeye la kuchekesha atacheka, la kuhuzunisha atacheka, la kusikitika atacheka. Nadhani ni mtu ambaye atacheka tu hata kama jambo sio la kushtua wala nini atacheka. Nadhani kama amefurahia, afurahie, na siku zote utani wa jadi huko hivyo. Mwenzako anapoanguka unafurahia. Kwa nadhani amecheka kwa sababu kipo kilichokuwa kimemchekesha.
Lastborn, tumeona ratiba imetoka. Mechi ya dabi ni tarehe 20. Vipi, iko mbali? Ipo karibu? Ama ipigwe tena teke?
Sisi tulikuwa tunataka hata tulivyotoka tu kule South Africa tukatua hapa Dar, kesho wangesema tunacheza na Simba. Sisi tuko tayari. Hatujawahi kumuogopa Simba. Yanga unaijua wewe iliyokuwa Dhof bin Ali, tulikuwa tunamfunga Simba. Tutakuja kuiongelea hii Yanga ya GSM. Yanga hii tuliotoka kumfunga Simba 5, tumuogope? Nadhani tutaingia with a full of confidence. Tutawaheshimu kwa sababu ni Simba mwisho wa siku, lakini tabu lele iko pale pale. Uzuri saizi hatuko kwenye mashindano ya kimataifa, focus ligi kuu ya NBC, Ni mchezo ambao pia utatupa alama tatu nyingine katika kutetea taji letu kabla ya kuangalia mashindano ya FA yanasema nini. Kwa hiyo nadhani tarehe 20 ni mbali, wangeweza hata kufanya hapo 15, 16, tukamalizana nao mapema. Unajua 20 huko hatutaki yani ifike kule muungano, sikukuu za muungano hatujampa. So tunataka ikifika muungano tu tushampiga nje ndani. Jua raha ya kuwa bingwa bwana, umfunge mtani. Tushamfunga Tabulele, lakini tunaona mazoea yanazidi. Tumemfunga mtu 5, anakuja public anacheka. Atakuwa afungwe 6, 7, 8. Yani zile hasira za Mamelodi anahamishwa Simba. Kwa nadhani ni tarehe za mbali. Ninavyoiangalia tarehe 20 nadhani ni mbali. Sisi tungetamani hata kabla ya kucheza na Dodoma kwenye FA watuletee Simba tumalizane naye. Hatumuogope nini, nishakwambiaga yule ni mwembe wetu wa nyumbani. Muda wote tukijisikia tunautikisa tunakula maembe. Kwa nadhani hatishi, haogopeshi. Kama tulimfunga 5 yeye akiwa mwenyeji, mabango yake uwanjani anamfokea. Nadhani this time atakutana na Chamtema Kuni. Tumeshatoka kule, hasira zote tumezileta kwenye ligi kuu, tofauti ya alama 4 ukilibabua, tofauti ya alama 7. Kwa nadhani kufa ni lazima, ila ni muda tu unachelewa. Mahakama iko pale pale, wanaisumbua tu mahakama, lakini kipigo kiko pale pale. Na mwisho wa siku tutakutana uwanjani, tutaonyeshana nani timu, nani limevuja. Jana nimeshikwa na huzuni sana. Unajua mkimwona mtu kama GB64 anaongea vile, ujue watu limewafika. Yaani GB sio mtu unamtegemea anakuja kwenye mic anaanza kuponda viongozi. Anakuja kwenye mic anaanza kulia. Sasa ukiona mtu mzima analia, ujue ameguswa. Simba anatesa mashabiki, watakuja kuwaua mashabiki. Wawe serious, wakafanya usajili wa maana, waache hizi propaganda. Na hao Simba ndio wanamfurahia Mayele. Msimu ukianza hapa amesajiliwa kina Jobe, kina Koblak, wanaanza tena kumtupia lawama try again, uongozi mzima. Sasa hizi wanafurahia zile tweet za Mo Dewji. Na kuna kitu nataka kusema, sijui niseme, wanazi screenshot wanapost. Baadaye ndio hao wanaanza kuja kulia. Tumetegemea kumuona GB64 akilia na amelia. Kuna nyakati tunasubiri Kisugu naye atoke live aje aanze kulia. Yaani walie then waje wampige mtu 3, wafurahi, wasahau, wakae kidogo wiki, wiki mbili, wiki tatu, warudi tena kulia. Kwa nadhani ni watu ambao wakichekeshwa wanafurahia, wakianza kufikiria timu yao ilipo wanaanza kulia.
Hii mechi ni kama mechi ya kisasi. Tukimtazama kocha Benchika anaenda kuwavaa Yanga akiwa na kumbukumbu ya kuwahi kuwafunga Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa na USM Alger, lakini pia akafanikiwa kubeba kombe akiwa na USM Alger kwa kanuni. Una nini la kumwambia Benchika General?
Historia zipo zivunjwe. Kama alikuwa anaifunga Yanga huko kwenye timu nyingine, anatakiwa aelewe saizi yuko Simba, yuko mtu alishaitwa Roberto Oliveira Robertinho, alikuwa anajitamba sana kwanza amekuja Tanzania hakuwahi kufungwa na Yanga. Lakini Yanga ndio timu ya mwisho kuondosha kibarua chake pale Msimbazi, kala chuma 5-1 akaondoka. Kwa nadhani hiyo rekodi isimpumbaze sana. Kama alienda kusoma short course ya siku 6 mpaka siku 7 na akaja akafungwa nje ndani, hiyo rekodi aendelee kuishi nayo, sisi tunatamba nayo tu. Kuhusu hicho kisasi unachokiongelea, Yanga sasa hizi na Simba ninavyoiona, sio Simba tena ya kuja kufanya kisasi kwa Yanga. Ni ya kuja kutia huruma wasifungwe 5 kama walizofungwa last time. Lakini kukiongelea hicho kisasi, na katika kitu ambacho nawashauri wasije uwanjani na hizo mentality za kisasi. Kisasi kipo ili kilipwe, lakini hawana timu ya kulipa kisasi cha goli 5, hawana timu ya kuifunga Yanga. Sio naongea kwa sababu ni Yanga, naongea kwa sababu hata mpira nafuatilia na naujua, ukiacha ushabiki nikiweka pembeni, Yanga tuko quality kubwa sana tofauti na Simba, ni kama mbingu na ardhi. Unakuja tena kufikiria tegemeo la Simba aliko kwenye hali nzuri, kwa sababu ni kama Simba walikuwa kwenye dabi 6 mpaka 7 za hivi karibuni, walikuwa wanategemea ubora wa Inonga. Sasa hizi Inonga ni unga sana, anavuja sana. Waarabu wamemtesa sana. Sio Waarabu, hata ligi kuu ya NBC tu hapa anateswa sana na kina Gwalala. Anateswa na kina Mbangula. Kwa nadhani ni mtu ambaye ameshapoteza fomu yake na ni mtu ambaye klabu ya Simba ilikuwa inamtegemea when it comes to dabi ya Kariakoo. Yaani ukiona dabi ya Kariakoo ulikuwa unajua kabisa ni defender versus title contender. Sasa this time tena hata madefender wako vizuri, maafa anakuja. Unakuja kukutana na Yanga yenye hasira. Unakuja kukutana na mtu kama Augustine Okrah, akimbia kama kiberenge. Nzengeli ameanza kuigain fomu yake. So anasema alipoteza fomu tokea alivyowafunga Simba kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Anakuja kugain momentum kwenye mchezo huo. Pale pale alipopoteza form ndio pale pale Nzengeli anaamkia. Kwa nadhani tusiongee sana. Uzuri 20 inakuja hiyo no, April watu wanaenda kuchaka na kuhakikishia sio tu kuchukua alama tatu kwenye mchezo wa Simba, tunaenda kuionyesha Afrika kwamba
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.